Ikiwa leo ni Mei 24 mwaka 2024 ambapo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha anaendelea na ziara yake ya siku 6 ya kutembelea wilaya zote 6 za mkoa wa Arusha, ikiwa leo ni zamu ya wilaya ya Karatu, bado ameendelea kutumia magari ya utalii kwenye ziara hiyo, lengo likiwa ni kuendelea kuhamasisha na kuifungamanisha jamii ya Arusha na sekta hiyo muhimu kiuchumi na kijamii. Kwenye mikutano yake ya wilaya za mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha amehimiza wananchi kushiriki kikamilifu katika kuimarisha ulinzi na usalama, kwani ndivyo vivutio ama ndiyo kivutio kikuu cha kuvutia wageni na watalii kutembelea mkoa huo wa Arusha. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pia amekaribisha wananchi kuwekeza zaidi kwenye sekta ya utalii, hasa kwenye upande wa malazi, vyumba pamoja na nyumba za kulala wageni, na kuahidi kutoa ushirikiano wa kutosha kwa kuwawezesha watakaotaka kuwekeza kwenye sekta hiyo. Wakati wa kuapishwa kwake, kama unakumbuka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alimwagiza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda kuhakikisha anakuza utalii mkoani Arusha sambamba na kuongeza nyumba na vitanda kutokana na matokeo mazuri yanayoendelea kuonekana kutoka kwa filamu ya Rais Samia Suluhu Hassan ya The Royal Tour iliyokuwa na nia ya kuitangaza dunia kuhusu vivutio vinavyopatikana nchini Tanzania. Naomba tuweze kumsikiliza pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Christian Makonda akiweza kuongelea sababu za kutumia magari ya utalii.
Tumeamua kwa makusudi kuungana na Daktari Samia Suluhu Hassan kutangaza vivutio vilivyopo kwenye wilaya zetu zote za mkoa wa Arusha. Na leo tumeanza na Longido. Na ndio maana mtaona tumetumia magari ya utalii. Sio kwa sababu sisi ni watalii, bali kuonyesha uchumi wetu umejengwa katika nguzo tatu kubwa, lakini namba moja ni nguzo ya utalii. Na ili tuweze kutoa huduma vizuri, lazima tuelewe mambo ambayo tukiyafanya yanaendelea kuwafanya watalii waje, na wanapokuja watalii faida haiwi tu kwa ajili ya wale walioko mpakani, haiwi tu kwa ajili ya watu wenye hoteli, lakini inaenda kwa kila mtu anayejishughulisha na maisha yake, mpaka na mkulima wa mboga mboga naye ni mnufaika wa utalii. Kwa hiyo yako mambo ambayo nitawaomba wananchi wa wilaya ya Longido. Moja, swala la ulinzi na usalama si swala la polisi peke yao, si swala la mkuu wa wilaya peke yake, si swala la Chama cha Mapinduzi peke yake. Swala hili ni swala la kila raia na kila mwananchi kuhakikisha kwamba tunalinda na tunatunza amani, umoja na mshikamano bila kubaguana kidini, kikabila, kikanda wala kivyama, ili mgeni atakapokuja aone taifa moja chini ya Daktari Samia likiwa linaongoza kwa amani na utulivu. Hakuna mtalii anayekuja kwenye nchi ambayo ina vurugu, na ndio maana kazi iliyofanywa na waasisi wetu imepelekea mpaka leo hii taifa letu linafanya vizuri.